Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Mtazamaji wa PMTV karibu, hii hapa ni PM Sports News na tutakwenda kutazama mengi sana ya kimichezo ambayo yameweza kutokea hii leo, na kwa muhtasari ni pamoja na Ahmed Ally afanya kazi kwa kukaa juu ya meza akiwapiga vijembe wapinzani wao Yanga. Bondia Hassani Mwakinyo afungiwa mwaka mmoja kucheza ngumi hapa Tanzania. Na kimataifa, winga wa zamani wa vilabu vya Chelsea na Real Madrid Eden Hazard astaafu kucheza soka. Mtazamaji karibu sana, mimi naitwa Juma Idi na tutakwenda kujuzana hayo ambayo nimekutajia kwa muhtasari. Twende sasa tuanze kuangazia kiundani zaidi, na taarifa yetu ya kwanza ni kwamba meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameonyesha vijembe kwa wapinzani wa timu hiyo klabu ya Yanga mara baada ya kuposti video akikaa juu ya meza ofisini kwake na kuendelea na kazi asubuhi ya hii leo. Katika video hiyo kama unavyoweza kuona hapo, Ahmed Ally ameandika kuwa hii ndiyo maana ya kuwa juu ya msimamo, akiandika tena kwa kimombo on top of the table, akimaanisha hivyo. Lakini akiandika akimalizia amesema nitumie video yako ukifanya kazi juu ya msimamo. Ukifanya kazi juu ya msimamo, kwa maana kwamba juu ya meza, yani ndio maana kaandika on top of the table, juu ya meza, juu ya msimamo. Na yeye leo ameamka akifanya kazi juu ya meza ama juu ya msimamo. Simba inaongoza ligi ya NBC ikijikusanyia alama 15 na kwa kushinda mechi tano mfululizo wa kuanza kwa ligi hii akiweka rekodi hiyo, lakini nafasi ya pili ikishikwa na Azam FC ikifuatia ikiwa na alama 13 na Yanga wakishika nafasi ya tatu kwa alama 12, wote pia wakicheza mechi tano mpaka hivi sasa. Fanya kazi juu ya meza kama alivyofanya Ahmed Ally kwa kuongoza ligi. Tuende katika taarifa nyingine ya masumbwi ambapo kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC imetangaza rasmi kumfungia mchezaji ngumi bondia Hassan Mwakinyo kwa kipindi cha mwaka mmoja na faini ya shilingi milioni 1. TPBRC wametoa adhabu hiyo kutokana na Mwakinyo kugomea kupanda ulingoni Septemba 29 mwaka huu katika pambano lake dhidi ya Julius Indonga kutokana na kusema kwamba promota wake hawakuweza kumpa kile ambacho alikubaliana katika mkataba dhidi ya bondia huyo kutoka kule nchini Namibia. Kumbuka watu walijazana pale ukumbini, lakini mwisho wa siku hakuweza kutokea bondia huyo anayethaminika na anayeaminika kwa Tanzania. Ilikuwaje? Lakini mwenyewe ukipita katika mitandao yake ya kijamii siku ya jana alisema kuna figisu fulani hivi analiona linakwenda kufanyika juu yake. Kwa nafikiri ndio hichi ambacho kimeweza kutokea. Sasa sijajua kwa nini aliandika vile, lakini ukipita kule kuna vitu fulani hivi anaonekana akivilalamikia, kama vile kuna kitu anakuja kuchezewa. Yote kwa yote ni pamoja makubaliano ya promota na bondia yanatakiwa yaheshimike. Kwa upande wa Mwakinyo hatujasikia atakuja kusema nini baada ya adhabu. Nafikiri atakuja atajibu. Twende katika taarifa za kimataifa sasa moja kwa moja. Winga wa zamani wa Chelsea Eden Hazard ametangaza kustaafu soka. Hazard mwenye umri wa miaka 32 alijiunga na Real Madrid akitokea klabu ya Chelsea mwaka 2019 kwa ada pauni milioni 89, lakini alicheza mechi 54 tu za ligi kwa babe hao wa Uhispania na alihama katika klabu hiyo mwishoni mwa msimu uliopita kutokana na majeruhi na pia baadaye kuweza kukosa ama kuja kukosa namba pale. Kuna wachezaji kama akina Vinicius Junior, unaweza kukuta kwamba walikuwa wakimnyima namba. Alishinda mataji mawili ya ligi kuu wakati alipokuwa na klabu ya Chelsea ambayo inatumia uwanja wa Darajani ama Stamford Bridge. Watu wengi walisema Hazard anaondoka Chelsea anakwenda kuua kipaji chake Real Madrid kama asipokuwa makini, lakini majeruhi pia aliweza kuchangia.
Tena katika taarifa nyingine, UEFA imethibitisha Uingereza na Jamhuri ya Ireland zitaandaa mashindano ya mataifa ya Ulaya kwa mwaka 2028. Zabuni hiyo ya pamoja ilienda bila kupingwa baada ya nchi ya Uturuki kujiondoa ili kuweka ombi lake la kushirikiana na Italia katika mashindano yajayo ya Euro 2032 ambayo pia yalithibitishwa katika mkutano ambao umefanyika huko katika nchi ya Uswizi. Uingereza na Ireland ziliangazia pia Euro 2028 kwa idhini ya UEFA baada ya kumaliza mpango wa kujitoa katika kugombea kuwa mwenyeji wa michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2030. Kwa hiyo ukijitoa katika mashindano fulani unapewa nafasi katika mashindano fulani kwa sababu utakuwa na uwezo wa kufanya jambo moja na si mambo mawili mawili. Tumalize katika mchezo wa mpira kikapu ambapo uamuzi wa Joel Embiid kuiwakilisha Marekani katika nchi yake ya asili ama kuitosa Kameruni umelifadhaisha sana taifa hilo la Afrika, ikiwa likionyesha hasira kabisa, kulingana na chanzo kimoja kutoka katika bodi inayosimamia mpira kikapu nchini Kameruni. Embiid, mchezaji mwenye thamani kabisa wa NBA ama MVP, alithibitisha katika mtandao wa kijamii wa X, zamani unaweza kusema Twitter, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, akisema kwamba ataichezea Marekani katika michuano ya Olimpiki mwaka ujao kule Paris. Kameruni walikuwa na matumaini kwamba nyota huyo wa Philadelphia 76ers angechagua nchi yake ya kuzaliwa ama native country, lakini Ufaransa pia walikuwa na matumaini ya nyota huyo mwenye umri wa miaka 29 kuchezea Ufaransa baada ya kupata kibali cha uraia wa Ufaransa mwaka uliopita. Lakini pia Embiid ana kibali cha kuwa raia wa Marekani na Kameruni ndipo alipozaliwa. Kwa kaamua kula bata la New York, Washington, kula DC, maisha mazuri kabisa. Lakini pia Paris inakuwaje anapaacha? Amechagua Marekani kwa sababu ni moja ya mataifa ambayo yameendelea katika mchezo huu wa mpira wa kikapu. Kazi yake ni mpira wa kikapu, kwa nini asichague kubaki Marekani? Achague Kamerun, kuna NBA kubwa zaidi ya Marekani. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni uamuzi wa mtu anapokuwa ameamua kuchagua nchi ya kuchezea. Hata sisi tunajifunza, kuna baadhi ya kijana bwana, kuna story moja imetoka, kuna Mtanzania ambaye amejumuishwa katika timu ya awali ambayo itakwenda kucheza mashindano ya Olympic. Sasa anatakiwa aangaliwe na kocha timu ya taifa Marekani. Huyu ni Mtanzania, yupo kule Marekani. Huenda akishachezea tu Olympic timu ambayo umri wa miaka 23, basi kuna uwezekano akitoka pale akivuka tu timu ya taifa kubwa ndo tushamkosa. Kwa hiyo tumwombee asifuzu kuchezea timu ya taifa Marekani katika Olympic, lakini mafanikio ya mtu, maisha ya mtu yanatokana na kazi yake. Pia tungependa huyu kijana, jina tu kidogo nimelisahau, lakini ni Mtanzania ambaye yupo pale Marekani akicheza ligi ya Major League Soccer kule Marekani. Amejumuisha katika kikosi cha awali cha timu ya taifa ya Marekani kwa ajili ya mashindano ya Paris, mashindano ya Olympic. Mtazamaji, tumehitimisha hivyo katika PM Sports News. Tufuatilie pia katika mitandao ya kijamii ya TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama PMTV TZ, nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangla. Usitoke bila kusubscribe channel yetu ya PMTV Tanzania, utakuwa ukipata hivi vitu ambavyo mimi nakuelezea katika PM Sports News, lakini kuna burudani, kuna storytelling, vitu vingi sana. Kwa hiyo usipo subscribe basi utakuwa unavikosa. Kwa hiyo usiondoke bila kusubscribe kama ni mara kwa kwanza haujafanya hivyo. Video yetu ya hii leo hii hapa na kuacha nayo, ucheke burudike, itazame.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.